Al-auladi. Bidaa ya kwanza ni bid'a itikhadhi ya Ashura yawm manaha wa ma'tama min qatl dhulm. Tumesema ni bid'a ya kufanya siku ya maombolezo, siku ya Ashura, watu wakajipiga usoni, wakachana nguo, wakawa maneno ya maombolezo. Wal bid'atul ukhra, na bid'a nyingine muqabalatu ula, kinyume cha kwanza, itikhadhu yawm Ashura yawma tawassu'atan ala al-auladi wal iyali bil huluwi wat ta'am waz zina wa nahu dhalik. Kuna watu walifanya siku ya Ashura siku ya furaha, tuko hapo, ya kuvaa nguo nzuri, kula chakula kizuri, wakafanya siku ya Ashura hiyo, zote ni bid'a. Qala Shaykh al-Islam fi kitabihi Minhaj Sunna, amesema Shaykh al-Islam kwenye kitabu chake Minhaj Sunna, wasara ash-shaytani bisababi qatl Husayn yuhdithu lin-nasi bid'atayn, akawa sheitani kwa sababu ya kuua kwa Husaini akawazushia watu bid'a mbili, bid'atul huzni wan nahwi yawm Ashura, bid'a ya huzuni na maombolezo siku ya Ashura, min latmi wasurahi wal bukaa wal atshi wa inshadi al marathi wama yufdi ilayhi dhalika min sabbi salafi wa la'natihim wa idkhali man la dhanba lahu ma'a dhawi dhunubi. Ikapatikana bid'a ya kujipiga, kuolia, kuchana nguo na kusoma kasida za maombolezo na inayopelekea hiyo kuwatukana wema waliotangulia maswahaba na kuwaingia kwenye dhambi wasiokuwa na dhambi, hata yusabu as-sabiquna al-awwaluna, wakawatukana mpaka wale waliotangulia maswahaba wa mwanzo wakawatukana. Watuqra akhbara musarati allati kathira minha kadhib, wakatoa habari kani visi kwa kutoa visa vya kifo chake na vingine visa havijathibiti, wakaingiza watu ambao wala sio. Wakana qasdu min sanni dhalika fath bab alfitna walfurqa baina al-umma, malengo yake ni kufungua fitna tu kati ya umma wa Kiislamu. Fa inna hadha laysa wajib wala mustahabba biittifaqi almuslimin, jambo hili sio wajibu wala sio sunna kuomboleza siku ya Ashura kifo cha Hussein, bal ihdathu aljaz'i wan niyah almasaib alqadim min al'azam ma harrama Allah, bali tunajua maombolezo ni katika mambo ambayo Allah ameharamisha, kulia, kuomboleza yameharamishwa. Tuendelee hadithi inayofuatia. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال سألت عائشة، أنا سمني nilimuuliza mama Aisha, akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhussu min ayami shay'a, je, alikuwa Mtume sallallahu akihusisha katika masiku na chochote? Qalat, akasema kana amaluhu dima, matendo yake yalikuwa ni ya kudumu. Kana amaluhu dima, matendo yake yalikuwa ni endelevu. Wa ayyukum yutiku ma kana Rasulullah yutiku, na basi wa ayyukum, nani katika nyinyi, yutiku, anaweza, ma yale ambayo kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu yutiku, anayaweza. Turudia, tutoe maana maelezo. Anasema sa'altu Aisha, nilimuuliza mama Aisha, akana Rasulullah sallam, je, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakhussu min al-ayami shay'a, akihusisha katika masiku na chochote? Kuna masiku fulani anahusisha na jambo lolote la ibada? Qalat, akasema mama Aisha, kana amaluhu dima, matendo yake yalikuwa ni endelevu. Dima maana yake ni mudawama, kudumu, yanadumu, matendo yake ya kudumu. Akasema wa ayyukum, nani katika nyinyi, yutiku, anaweza, ma kana, yale aliyokuwa Rasulu sallam, Mtume sallama, yutiku, anayaweza. Nani katika nyinyi anaweza? Anaweza Mtume. Tafsiri imeeleweka? Maelezo tusikizane. Hadha alhadithu am fi sairi ibadati, hadithi ni ya ujumla, sio funga, ya ujumla katika ibada zote nyingine. Wala yuktasu bibabi siyam, hatuhusishi pekee na mlango wa funga. Walaalla almusannif rahimahullah, huenda mwandishi Allah mrehemu, aurada fi hadha tarjama liifada minhu, ameileta kwenye kichwa cha habari cha funga kuleta faida, fi mudawamati nabii ala ma kana yasumu min at-tatawwu, kwamba mtume alikuwa anadumu na yale alikuwa anafunga katika sunna. Idh kana amaluhu dima, kwa sababu mtume matendo yake yalikuwa ni ya endelevu. Ayudawimu ala al-amal alladhi yafalu, akidumu katika matendo alikuwa anafanya. Yani maana yake ni hivi, hadithi inatuonyesha mtume, mama Aisha anaulizwa, je, mtume alikuwa anahusisha siku na mambo yoyote? Yani kuna siku ambayo husisha na mambo yoyote, yani ibada mbalimbali, kwamba hii ni siku Jumanne inafanya hichi inafanya hichi, na usiku na utaratibu wake, mambo yake yanaendelevu.
Kama atafunga Jumatatu na Alhamisi anadumu nayo, akifunga siku tatu kwa mwezi afunga nayo, akiwa anasali witri anadumu nayo, labda ishindikane kibinadamu. Tunaelewana lakini. Kwa hiyo ameiweka hapa hii hadithi ya na funga, ameiweka hapa kuonyesha funga hizo sunna kwa nazo Mtume kwa anadumu nazo. Umeelewa? Lakini kuna tofauti kilichokuwa cha katazo na kinacho aliposema kwamba alipoulizwa, je, kuna alikuwa anahusisha siku na chochote? Mtume kwa husishi siku na chochote, matendo yake nini? Endelevu. Kwa hiyo aliposema hal kana yakhusu yawma min al-ayyam bi shay'in min at-tatawwu was-salah, je, alikuwa anahusisha siku yoyote na swala za sunna au tatawwu siyam au funga za sunna au naye min at-tatawwu ibada au ibada yoyote nyingine, kutembelea wagonjwa, ikawa Jumatatu natembelea wagonjwa, Jumanne sio fanya nini? Hii matendo yake endelevu. Umeelewa? Ikiwa na ratiba hiyo ataendelea nayo. Kwa hiyo kana amaluhu dima idha amila amala dawama alayhi, akifanya jambo adumu nalo. Wa ahabbu al-amali ila Allah adwamuhu wa in qalla, na matendo anayopenda Allah yale yadumu hata kama ni machache. Ukiwa unaswali witri rakaa mbili tatu mfano au moja au tatu, ni bora ukawa hivyo kuliko mtu aswali leo 11 kesho kalala moja kwa moja wiki, akahamasika tena na witri akapiga tena siku 11 leo kesho hoi. Umeelewa? Anza taratibu, piga tatu witri hata moja na uswali hata baada ya isha, unaona mimi siamki, baada ya baada ya piga baada unapiga witri yako, unadumu nayo. Si bwana nitaamka, unaamka unapiga tatu na lala. Baadaye ukiamua ongeza taratibu. Falmudawama ala al-amali qalil, kudumu na matendo machache, walistimraru alayhi, na kuendelea nayo, khairu ni bora, min al-amali al-kathir, kuliko matendo mengi, alladhi yafalu al-insanu marratan wa marratayn thumma yanqati, kuliko mengi ambayo mtu anafanya mara moja mara mbili kisha amekata. Walihadha yanbaghi ala almuslim, na ndio maana inampasa muislamu fi babi tatawwu, katika mambo ya sunna, an yandhura min dhalika ma yatiqu, aangalie katika sunna, angalie unazoziweza kiwango, jitahidi sunna ufanye kitu, angalia kiwango unachofanya, hata la yamallu min ibadati llah, ili asichoke katika ibada ya Allah, awe anaendelea. Fa inna Allah la yamillu hatta yamallu al-abd, Allah hata kulipa mpaka uache. Jitahidi udumu nalo jambo. Tuko hapo. Na aliposema ayyukum yutiku ma kana rasul sallama yutiku, nani anaweza aliyokuwa anaweza Mtume? Ay anna Allah manna ala nabii bisabr wal murabata wal mujahada ma la yutiku ghayru. Allah alimneemesha Mtume uwezo mkubwa wa subira ambao huna, mujahada, nguvu ya kupambania jambo ambao huna, ma la yutiku, ambayo jambo mtu mwingine. Kwa hiyo Mtume sasa swala moja asoma Nisa, Bakara, Ali Imran, wewe waweza? Tuko kwa Allah alimpa ushujaa mkubwa ambao wewe hauna. Fakana akmala ibada lillahi ubudiyya lillah, alikuwa ndio mja ambaye wa ukamilifu katika ibada ya Allah, wa mudawamata lil amal, na pia kuwa na dumu, wa ihsana fihi, na kufanya ihsan ndani yake, wa khushui, na unyenyekevu, wa ikbal ala Allah, na kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Kwa uwezi yale leo chukua, khudhu min al-amali ma tatiqun, Mtume anasema chukueni matendo yangu kadri mnavyoweza. Tuko hapo. Ma amartukum bihi fa'atu bihi mastata'tum wa ma nahakum anhu fajtanibuhu. Miombo mawili, makatazo acha, amna ngazi ya kuacha makatazo. Wanavuta sigara tano na sasa tunavuta nne, sasa tunavuta moja. Acha makatazo takiwa yaachwe, maamrisho fanya kadiri ya ukishindwa kuswali kusimama, swali kukaa, unaumwa. Tuko hapo. Ndio maana nasema je, nani bora? Mtu ambaye ameacha maovu yote anafanya kheri sio nyingi sana, swala zake tano na kheri nyingine, na yule ambaye ana Jumatatu na Alhamisi kiamul laili, swala tano mengi, lakini huko mara huko ateleza sasa, mara mfitinishaji mzinifu kidogo, mara anaingia ingia. Tuko hapo. Kuna mtu yeye maovu kajitenga, riba kajitenga, kila kitu ovu kajitenga, ibada na kiwango, yani sio sana, swala tano wakosi kabla na baadia, usiku mara moja moja na nini. Mwingine yeye katika ibada yuko vizuri sana, lakini kwenye kuteleza huko mara paka kwenye zinaa kaingia, mara kwenye sema nyingine mara riba imepitia karibu naye akachukua kwa riba kidogo na nini. Yupi bora?
Mtume akataza jambo utaka kufanya nini? Kuliacha. Amalul birri yafaluha albarru walfajir, matendo mema anaweza kufanya mwema na muovu. Wala yaqdiru ala tarki almaasi illa siddiq, hawezi mtu kuacha maovu isipokuwa mtu mkweli mwema. Mema hata ukimchukua mtu kuhamasisha kuweza kutoa sadaka msikitini, hii hapa yangu umeme, lakini kuacha maovu ni kazi, si ndio? Tuendelee. حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي امرأة فقال من هذه؟ قلت فلانة لا تنام الليل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم من الأعمال ما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا. وكان أحب ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. Bado dakika ngapi? Tunamaliza eh? Haya, tuje fi qiraati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anasema ametusimulia Harun bin Ishaq, ametusimulia Abdatun an Hisham bin Urwa kutoka abi, kutoka mama yake, kutoka baba yake, kutoka mama Aisha. Mama Aisha anasema dakhala alayya rasul, aliingia kwangu mimi mtume. Dakhala alayya, aliingia kwangu mimi, yani nyumbani kwangu. Dakhala alayya rasul, aliingia kwangu mimi mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa indi imraatu, na mimi na binti, kuna mwanamke niko naye. Wa indi imraatu, niko na mwanamke, kuna mwanamke kaja nitembelea, mtume kaja niko naye. Faqala, mtume akasema man hadhi, nani huyu? Kama baba mwenye nyumba lazima uulizie, huyu nani? Simjui, marafiki zako nawajua, nani huyu nani? Qultu, asema Aisha, nikasema fulana tu, fulani, akamtaja jina. Huyu bwana la tanamu laili, halali usiku. Huyu kwa ibada, umeelewa? Mpaka halali, la tanamu laili, halali usiku. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani ana usiku ni ibada tu mwanamke. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema alaikum, ni juu yenu, alaikum, juu yenu, min al-a'mali, katika matendo, ma tutikuna, mnayoyaweza, msijilazimishe. Alaikum, ni juu yenu, shikamaneni juu yenu, ni juu yenu, min al-a'mali, katika matendo, ma tutikuna, mnayoyaweza, yale ambayo mnayoyaweza. Fa wallahi alaikum, ni juu yenu, au shikamaneni juu yenu, min al-a'mali, katika matendo, ma, yale ambayo tutikuna, mnayaweza. Fa wallahi, na hapa kwa Allah, la yamallu Allah, hatochoka Allah kuwalipa, hata tamallu, mpaka nyinyi mchoke mwache kufanya matendo. Fa wallahi, na hapa kwa Allah, la yamallu Allah, hatoacha Allah kuwalipa thawabu, hata tamallu, mpaka nyinyi mwache kulipa matendo. Wa kana ahabba dhalika, na ilikuwa jambo hilo, wa kana ahabba dhalika ila rasuli sallam, na ilikuwa linapendeza hilo kwa bwana mtume sallam. Wakana, na ilikuwa ahabba, linapendeza dhalika hilo, ila rasulillahi sallam, kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi yadumu alayhi sahibu, jambo ambalo anadumu kwenye jambo hilo muhusika mwenyewe. Alladhi, jambo ambalo yadumu, anadumu alaihi, kwenye jambo hilo sahibu, muhusika wake, mtendaji wake. Shiamidi tupo, umeelewa? Naona sita, umeelewa? Kwa hiyo hapa aliposema dakhala alayya rasul sallam indi imraatu, aliingia kwangu mimi mtume na kuna mwanamke. Kila ismuha Haula, inasemekana mwanamke mwenyewe kwa Haula. Wa anna min rahati ummi almu'minina Khadija, ni katika kundi la ummul mu'minina maumini Khadija radhiallahu anha. Mtume akasema man hadhi, ni nani? Qultu fulana tanamu la tanamu layl, mtu fulani halali usiku. Ai annaha tamdhi lailaha qaimata, kwamba anapitisha usiku mzima amesimama, lillah, kwa ajili ya Allah, anaswali usiku mzima. Fala tanamu halali. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema alaikum min al-a'mali, shikamaneni katika matendo, ma tutikuna, mnayoweza, ni juu yenu kushikamana na matendo mnayoyaweza. Lianna aljisma mahma nashata litaati llah, kwa sababu mwili hata ukiwa na uchangamfu gani, ukiwa na itavaibu vijana, hata ukiwa na Nashati kiasi gani cha kumtii Allah, fa innahu yalhaqu an-nas, baada ya muda unachoka. Sasa mambo uchukui raundi, mtu ajua achukui raundi hiyo au kesho. Ndio maana akasema tu usiku kwamba mwili hata ukiwa na changamoto gani hakuna muda, fa innahu yalhaqu an-nas, unapata na uchovu wa tabu na tabu, fa yahtaju ila raha, mwili unahitaji raha baadaye, yani upumzike. Fala yuhammilu al-insana jismahu, asiutabishe, asiutweze, asiubebeshe uzito mwili wake, ma la yatiku, kwa uwezi, yani kimaumbile kibinadamu hivyo haiwezekani. Wewe usikuche usifanye mtu gani kibinadamu. Kuna jamaa mmoja alisimulia, kuna jamaa alikuwa usiku mlinzi, mchana anagegela nyanya, siku akaamka tu pu, wewe usiku ulala, mchana kuna gegela nyanya auze sio na nini, hakufa lakini alianguka tu, baadaye akaambiwa na tatizo la usingizi sio na nini. Kwa hiyo maana ilivyo hii dini ya Allah ni fitra, enda na maumbile. Wewe utafanya, wewe utaswali usiku kucha kweli kila siku, wewe mwanadamu uchukui raundi, yani kwa kifupi, siku za usoni tu, baada ya wiki mbili ngapi. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo mtu asiutabishe mwili wake, yale ambayo haiwezekani. Wa baadhi an-nas fi bidayati istiqama, na kuna hii inatokea, kuna baadhi ya watu wakianza mwanzo wa hamasa ya dawa, pamoja dawa salafia au khairi katika aidha kafahamu dawa salafia au mwenyewe binafsi katika matendo kapata hamasa, yuhamilu nafsahu ma la yatiku, na mambo ambayo hayawezi. Hii pia nitafanya, hii nitafanya, hii nitafanya, yani ile hamasa. Thumma baada ayami, baada ya siku, yabda yahusu anna dhalika thaqil, anaanza kuhisi uzito, ndo abeba mimi, anaanza kuona nini mazito, thaqilu alayhi fayanqati, anakata ibada. Ile hamasa inakupeleka kama vile Ramadhani, njaa ile inasababisha mtu afungashe tu sokoni, lete na hichi, utasema atakula vyote, si ndio hivyo? Mchana anabaki sokoni, kapu litajaa, lete hichi, lete hichi, jioni ikipikwa pale, akishashika hivi na hichi. Kwa hiyo hamasa ile, mtu anaona mimi kila kitu naweza nikakifanya. Baadaye falmunasib fil babi nawafil an ya'khudha bi asma yatiq, kila mnasaba katika mambo ya sunna ufanye kadiri ya uwezo wako, yale mambo ambayo sio lazima ya sunna fanya kadiri ya uwezo wako. Wa yatadarraj fi dhalika hatta yazdad, afanye hatua mpaka akitaka kuzidisha zidishe kwa hatua. Anza kidogo, anza rakaa tatu za witri, unakwenda najiona na mudu, unaenda tano, unakwenda tano zile na mudu, sio anza witri 11. Kwa aliposema fa wallahi la yamallu hatta tamallu, ana hapa kwa Allah amtoacha, fa wallahi la yamallu Allah, Allah hataacha kuwalipa hatta tamallu, mpaka jimchoke kufanya matendo. Wa qaidatu ahli sunna fi hadha albab imraru ma jaa anillah, kanuni ya ahli sunna wal jamaa ni kuyapitisha kuja kwa Allah ma jaa rasuli mimma yadhifu Allah, yale yanayojiegemeza Allah. Allah hataacha kuwalipa, hatachoka kuwalipa, yani hataacha kuwalipa. Kwa tutasema hivi, Allah hataacha kuwalipa ila nafsi kama jaa ma tanzihi Allah, yani hatachoka kuwalipa, tunamtakasa Allah hawezi kuchoka, si ndio hivyo? Mpaka nyinyi mchoke. Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hapana yeyote sema na Allah naye anachoka, haiwezekani. Na akasema wakana ahabba dhalika ila rasuli, hiyo hilo linapendeza zaidi kwa Bwana Mtume sallam, alladhi, tendo ambalo yadumu alayhi, anadumu kwenye jambo hilo, sahibu muhusika anaofanya akawa anadumu nalo. Al-amalu alladhi yudawamu alayhi sahibu wa in qalla, jambo ambalo mtu muhusika anadumu nalo hata kama chache, ahabba ila rasul, napendeza kwa Bwana Mtume, min al-amali al-kathir, kuliko matendo mengi, alladhi yanqati anhu sahibu, ambayo mtu ana ghafla anakata moto, anasema yameisha. Yaani sawa sawa upata hamasa kusoma, usoma hapa kuna darasa baada ya asiri na magharibi, mimi anaacha shughuli zangu naingia saa 10 hapa. Napiga kitabu na magharibi napiga kitabu, utaweza na una shughuli zako. Baadaye waenda ghafla siku mbili ti. Umeelewa? Ukidumu na hii magharibi kaisha tu kila siku. Umeelewa? Sio magharibi kaisha, utafuta kijana kufundisha dakika 5 Qur'ani, ukawa unadumu nayo baada basi ratiba yako, fikiria wasadasa ya magharibi kaisha. Umaliza isha bila mtafuta kijana kufundisha Qur'ani kama hujui kwa dakika 10. Ikawa ratiba yako mwaka mwaka miaka mingi.